Mama alipata fursa ya kunywa sumu, lakini pamoja na kuwanywesha sumu watoto wake. Na mimi niseme tu, mko hapa kina mama, mpo kina baba. Amesema mheshimiwa diwani hapa kwamba msiba huu ni mzito. Ni kweli ni msiba mzito, kwa sababu hebu fikiria watoto wako wa kuwazaa, wewe baba, watoto wako wa kuwazaa. Leo watoto wamenyweshwa sumu, na inawezekana sio makusudio ya mama, iko sababu, sio bure, iko sababu, na msirahisishe. Yawezekana katika familia sisi wanaume huwa tunarahisisha mambo, na kwa sababu wanaume wenzangu mko hapa, mama huyu ametaabika kwa kiasi gani? We fikiria, na yasema haya kwa moyo wangu, katika mtu wa kuheshimiwa ni mama. Mama anakaa na kiumbe miezi 9 tumboni. Ingekuwa we ungeweza? Wewe unaweka mbegu tu hapo, lakini mama anakaa na kiumbe miezi 9, na binadamu anaanza kujengeka tangu siku ya kwanza tu, mbegu iko hapo. Miezi 3 anaanza kuwa mtu, 4 anakwenda mpaka siku anatoka, ni mtu anakuwa amekamilika. Ndio maana akitoka ana viungo vyote kama tulivyo navyo sisi. Mama anavumilia miezi 9, lakini sisi wanaume tunakuja kuharibu dakika za mwisho kama ambavyo imetokea. Si jambo rahisi. Yaani manake kungekuwa na amani, huyu mama asingefanya hivyo. Kungekuwa na maelewano, huyu mama asingefanya hivyo. Mimi sio mfalme njozi, lakini inaniuma. Sio jambo la kawaida kwenye jamii kutokea kama hivi. Watu wanagongwa na magari, nyewe mnafahamu. Mtu anaugua anakwenda kule, Mungu anamchukua. Huyu hajagongwa na gari. Damu yako si jambo rahisi. Rai yangu, tukae na familia vizuri, tuthaminiane, tusikilizane. Mwenzako anapokuambia jambo hili halijanifurahisha, rudi chini, muelewane. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani. Mungu ni mmoja tu. Si tuna madhehebu mengi, si tuna makabila mengi. Ni mpango wa Mungu tu kuwa na hayo makabila, lakini Mungu ni mmoja tu. Hata ungekuwa nani, hata ungekuwa askofu, ungekuwa shehe, ungekuwa wawapi, ungekuwa huna dini, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu na ni mmoja tu. Kitu gani ambacho hakiwezi kusameheka? Kitu gani ambacho hakiwezi kuvumilika? Leo unaweza ukawa na ng'ombe, mvua ikaja, ng'ombe wakafa, majani akapotea, ng'ombe wakafa. Mbona hatujiui? Mbona unasema moyo natoa konde moyo, nitatafuta zingine? Si uko na nguvu, utatafuta mali zitakuja, lakini je, roho utaitafuta tena? Roho ikiondoka imeondoka. Najua wachungaji wamezungumza mengi, lakini hapa watoto hawa leo, hawa watoto angeweza kuwa mmoja ni mkuu wa wilaya, angeweza kuwa mmoja ni waziri hapa, angeweza kuwa mmoja ni tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, angekuja kuwa mfugaji mkubwa kwa hawa watoto hawa hawa mnaoona leo wametangulia. Lakini leo Wametangulia kwa sababu fulani, na malengo ya Mwenyezi Mungu, mtoto mama anapobeba ujauzito, hata sheria, Mheshimiwa Rais mwenyewe amezungumza kwamba Wizara ya Afya, tunapoona mama amebeba ujauzito, tumlee mama, tumtunze mama, tuhakikishe kiumbe kile kikue tumboni, kitoke kiwe na afya, kiwe na uhai, aje kuwa mtu mzima, alitumikie taifa lake. Rais mwenyewe anazungumza hiyo. Maanake tunatarajia kuona kwamba kiumbe lazima kitoke salama, lazima kitunzwe. Sasa leo tulifikia, anazungumza hiyo. Maanake tunatarajia kuona kwamba kiumbe lazima kitoke salama, lazima kitunzwe. Sasa leo tulifikia hatua hii, tulitegemea hawa kuja kuwa viongozi wakubwa na viongozi bora. Niwaombe sana wananchi wangu, kina mama, mahali ambapo unaona umekwazwa, kaa na jirani yako, kuna jambo limenikwaza, njia gani nipite? Wewe baba umemkwaza mwenzako, ukirudi ukaungama, si dhambi, haunyanyasiki, haugeuki kuwa mwanamke, utabaki kuwa na wanaume wako, utabaki kuwa na heshima kama baba, utabaki kuwa na hadhi yako ulionayo siku zote kama baba ni kichwa cha nyumba, utabaki hivyo hivyo, lakini bado unaweza ukaokoa mengi kama ambavyo leo hapa mwenzetu angeweza kuokoa pengine, na mimi sio mfalme njozi, lakini kuna jambo ambalo limepelekea leo tunakuja kuwasindikiza wenzetu katika nyumba ya milele, na wakati haikuwa malengo yale ambayo yalikuwa yametarajiwa. Hii ni mambo tu ambayo yamejitokeza kwenye jamii, na waomba sana hili iwe ni funzo. Hakuna kitu ambacho hakiwezi kuvumilika, yako mengi ya kuvumilika. Nyie mko hapa, mmekosana mangapi? Mnafika mahali hata mnalala mzungu wa nne, unaweza ukahama na nyumba, lakini ukirudi maisha yanaendelea. Kwa nini tufike hapa? Naomba sana, hili limetokea hapa Engikaret, lakini iwe ni funzo kwa wilaya nzima ya Longido, iwe ni funzo kwa vijiji vyote, iwe ni funzo kwa jamii, bila kujali makanisa yetu, makabila yetu, maeneo tunayotoka. Tubaki kama binadamu, tubaki kama na upendo, tubaki na maongozo ya Mwenyezi Mungu yaliyotuweka hapa duniani, kwamba sisi tuna roho, binadamu ni binadamu, hawezi kubadilika kwamba yeye sio binadamu. Hebu tuendelee kuona haya, tuwalee watoto vizuri, tuwalee wake zetu vizuri, tuwalee pia hata vijana, na sisi tukae kwa pamoja. Kwa kweli haya nasema kwa uchungu sana, lakini Mwenyezi Mungu ametoa na Mwenyezi Mungu ametoa, na pengine kwa kusababishwa na mtu mwingine, lakini Mungu awapeleke mahali salama, na imani siku moja tutakutana nao, kwa sababu hakuna anayebaki katika hii dunia.
Kwa majina naitwa Naishee Gerald, ni mtendaji wa kata ya Engikaret, wilaya ya Longido. Mimi ndo mlinzi wa amani katika kata ya Engikaret. Tulipata tukio la mama kunywa sumu na kuwalisha watoto wake sumu siku ya Jumapili wiki iliyopita. Chanzo cha mama kunywa sumu ni ugomvi wa mume wake, ambapo mwezi wa 12 waligombana na mume wake, akarudi kwenda nyumbani kwa wazazi wake. Alivyofika kule wakakaa. Januari ilivyofika, baba watoto wakaomba watoto waje warudi kuendelea na masomo, ambapo wazazi pande zote mbili walikaa vikao kujadili vikao vyao vya mila. Kwa taarifa niliyopata, wakaazimia mama arudi nyumbani na watoto, lakini mama hakupendezwa kurudi nyumbani, ndo akachukua hatua ya kununua sumu na kunywa na kuwapa watoto wake aina ya Dipu, sumu aina ya Dipu, ambapo aliwaonyesha watoto wake wawili wa kiume, akanywa na yeye, akampa na mtoto wake wa kike, japokuwa mtoto wa kike aligundua mapema kwamba ni sumu, akawa hajameza, akatema. Ndipo alipoenda kuomba msaada kuwaita jamii, ndo wakafika pale kuwasaidia mzazi wake na ndugu zake, ambapo waliwachukua wakawaleta huko hospitali ya Engikaret, wakaenda kupata matibabu. Bahati mbaya ndo tukawa
Sijajua kitu ambayo nakosana, lakini sisi nasikia mara kwa mara huyu mwanamke ndo anatoroka toroka. Anasikia mmoja anasema huyu jamaa una wanawake wawili, huyu ndio mwanamke ya kwanza, hii ni mama ya kwanza. Akati ingine imeletwa sasa, hiyo furugu ndio imeanza, kwa sababu ndio shida sasa, ndio unakuwa anatorosha anatoroka mpaka hiyo siku amekuja kutorosha hiyo watoto. Sasa watu wamefata, ameongea na like nani, akaona sasa hii haina maana sana, hii mama hajasema ukweli, kwa sababu unachukia mwenzake, unachukia baba ya nyumbani ile baba yake kijana, unachukia mama ya ile mama ya baba, ile mama ya kijana. Kwa hiyo sasa hiyo ndio naleta ile sababu, naleta ile shida, unagombana unagombana mpaka siku akatoroka na watoto. Sasa huyu kijana akafata watoto wake, watoto wanne, wawili ya shule, mmoja bado ananyonyesha na nyingine bado wadogo, bado ya kwenda shule. Kwa sababu sasa yeye kijana akafata hiyo watoto wake, akaenda kuongea na Laigwanani. Naona sasa Walaigwanani, naona sasa haina maana sana. Akasema sasa turudisha hiyo nani, rudisha hiyo mke yake. Alafu wakati na imepanga siku akuja kuchukua, sasa ile kijana akaenda asubuhi, sio imeenda usiku, sio imeenda kulala huko, akaenda asubuhi. Akati unafuata na pikipiki kwenda kuleta watoto na mama. Sasa sisi siku ya Jumapili si anasikia tukio, huyu mama amelisha hiyo watoto sumu, shida ni nini sijui. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefika hapa ya jua sasa saidi nyingine. Sasa sisi ndio tunasikia hivyo kwa sababu sisi ndio jirani, lakini sasa sisi unasikia kama kitu unaongea hivyo.
Na aliyefariki ni nani na nani?
Huyu naitwa Nalamala.
Ni mama pamoja na watoto wake.
Sijui watoto, sijui majina kwa sababu watoto wadogo. Kwa hiyo mimi siwezi kutaja.
Lakini ni mama pamoja na watoto wake wawili. Na mama anaweza kuwa alikuwa na umri gani?
Kama na miaka kama 21.
Sawa.